Karibu tena. Jamii nyingi nchini Kenya zinajulikana kuwazika wapendwa wao wakiwa wamelala kwenye jeneza. Hata hivyo, ukoo wa Abashibe ni miongoni mwa kabila ndogo la Abawanga ambalo lina tamaduni tofauti za kuwazika wapendwa wao. Abashibe huwazika jamaa wao wakiwa wameketi kwenye jeneza. Tamaduni hiyo ilifanyika hivi majuzi katika kaunti ya Busia ambapo waombolezaji walipigwa na butwaa. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Janet Okumu na makala hayo.
Any person, whether child, akiwa ni Mshibe atazikwa hivyo.
Nao mtazamaji, dunia rangi rangili. Kwa hakika wanadamu wana vituko vingi maishani mwao. Kila jamii ina tamaduni tofauti ambayo inazidi kujivunia kila kuchao.
Mtu huyo kukunja mikono, kukunja miguu mpaka kukalishwa na kuwekewa nini? Kuwekewa kofia inaitwa ingusu.
Je, jamii yako ina tamaduni zipi? Na je, wewe kama mkaazi wa jamii hiyo unafata utamaduni huo? Kwa hakika wahenga hawakukosea waliposema mwacha mila ni mtumwa.
Tunakushukuru kwa sababu ya sherehe.
Ili kupambanua ukweli wa masuala haya, ilinilazimu kufunga safari hadi kijiji cha Siribu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, ambapo nilikutana na mzee John Oduor wa jamii hiyo aliyenieleza ni namna gani jamii hiyo ilianza kuwazika wapendwa wao wakiwa wameketi.
Ndelia.
Ni John Oduor kutoka kaunti ya Kakamega.
John Oduor.
Kulikuwa na mzee wa jamii hii alienda kuchunga ng'ombe na bahati mbaya wingu la mvua likatanda angani, na vile hapakuwa na nyumba ya kujikinga, mzee huyo akaamua kujikinga ndani ya chumba cha mchwa. Kwa bahati mbaya mvua ikanyesha kwa wingi hadi chumba hicho kikaanguka na kumfunika, na basi alipopatikana na jamaa yake na jamii yake alikuwa ashakufa huku akiwa ameketi. Historia hii kwa jamii hii ilianza mwaka wa 1946. Mila hii inapendwa na watu wa jamii hii kwa wingi, kwani wanaamini wakimzika marehemu kwa kawaida hawatakuwa wamemfanyia haki mpendwa wao. Aidha, kama wewe ni mwanamke na ushaoleka, unapofariki si lazima uketishwe, labda kama wewe ni mzaliwa wa kwanza katika familia yenu. Historia ya namna jamii hiyo iliamua kuanza kuwazika wapendwa wao wakiwa wameketi ni sawia na ya jamii ya Abalunda katika kaunti ya Bungoma.
Sasa vile walimuona vile alikaa hivyo, wakasema sasa tufanye namna gani? Wakasema sasa vile alikaa siwezi kumtoa hapo. Na ile zamani mtu alikufa, kama anakufa banamuacha tu ile nini fisi na kula. Sasa ndio kimila yetu tunakaa hivyo, hawezi lala. Ni kama hata saa hii kama nilikuwa hapa ningekuja hapa nikaona ati huyu mzee mwenye alikufa huyu Mabuka mtoto yangu kama wanalalisa siwezi kufika karibu.
Balunda ni watu wa mvua, ndio kwa sababu mliona kabla mambo yake kwenda mbele kabisa ikanyesha kidogo, na hiyo ni kama mafuta ya watu wa Balunda sisi.
Huko Filipino, jamii ya Kaviti mara nyingi humzika marehemu akiwa amesimama kiwima kwenye mti uliotobolewa na uliochaguliwa na mtu kabla ya kifo chake. Ufilipino umezua anuwai ya mila ya mazishi ambayo ni ya pili baada ya nyingine. Nilipata fursa ya kuhudhuria mazishi ya jamii ya Bashibe ambapo nilipata kuelezea zaidi kuhusiana na tamaduni hiyo.
Kwa sababu wakisika namna hii, hiyo mtu anarudi anaanza kuambia kwa nini mlishika bila kimila.
Atea alinisimulia kwa upana tukio hilo huku akisisitiza kuwa mila hii inajumuisha Mshibe yeyote, hata awe mtoto wa siku moja atakalishwa, na cha kustaajabisha, wanaamini asipokalishwa marehemu hurudi na kudai mbona hakufanyiwa mila hiyo.
Naitwa Atea.
Any person, whether child, akiwa ni Mshibe atazikwa hivyo. Na hata akiwa amemaliza miaka, hata akiwa akifa leo na amalize even 30 years kabla hajashikwa. Siku ya kuzika si ya kwamba mpaka watalazimisha yeye kukunja yeye ndiye akae, yeye mwenyewe anakaa bila kulazimishwa. Hiyo inafanyika ikiwa yeye ni Mshibe, ikiwa sio Mshibe haitafanyika.
Mila hii haifanyiwi hapa nchini tu, bali hata kwa Ufilipino, kwa jamii ya Benguet na Tinguian, ambapo wao nao kwa siku 8 mfululizo huwafunga wafu macho na kisha kuwaketisha kwenye kiti kilicho karibu na lango kuu la marehemu, na kisha miguu na mikono hufungwa katika hali ya kuketi, na badala yake wazee wa jamii ya Tinguian huchukua sigara na kumtia mdomoni marehemu, huku ibada yao ikifanywa na wazee katika usiku wa mazishi, ambayo ni simulizi la wasifu wa marehemu, kisha kwa kugonga vijiti vya mianzi pamoja na walioaga huelekea mbinguni wakiwa wameketi. Naam, usije ukadhani mtazamaji utaacha Uafrika uende Uingerezani ukidhani wao hawana mila. Wanazo na wamezienzi tangu jadi. Kumbuka mwanzo, mwacha mila ni mtumwa, na ukienda kwa Warumi utafanya yale wafanyayo. Janet Okumu, makala ya Tamaduni.